Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Kwanza naomba nichukue fursa hii leo kushukuru kwa siku ya leo, siku kubwa, siku ya Jumatatu ambayo tumeona kwamba ni siku ya Jumanne ambayo leo hii tumepata jina ambalo limeletwa kwa ajili ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa faraja kubwa zaidi jina lililokuja ni la Dr. Philip Mpango. Mimi binafsi toka tulipoanza katika serikali ya awamu ya tano nimeweza kufanya kazi pamoja na Dr. Mpango kwa kipindi chote cha miaka yote, na mimi niliweza kudumu katika ofisi ya TAMISEMI na mwenzangu aliweza kudumu katika Wizara ya Fedha miaka yote. Ukiona tumepata mafanikio makubwa sana, maanake na Wizara ya Fedha ilifanya kazi kubwa sana. Tulikuwa na ushirikiano wa karibu sana. Ndio maana tumeweza kupata mafanikio makubwa sana katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Lakini hata hivyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba yeye imempendeza Dr. Mpango kuwa makamu wa rais. Mimi naamini kwa vile Dr. Mpango ndio alikuwa waziri wa fedha na miradi yote mikubwa na midogo yote ndio yeye alikuwa kama waziri wa fedha anaifahamu vizuri, atakuwa ni msaada mkubwa sana kama msaidizi wa karibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hili sina mashaka, na hili linanipa faraja kwamba ule uendelevu wa miradi ambayo ilianzishwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, sasa Watanzania wanasema kwamba wasiwe na hofu. Miradi ile ni uhakika kwamba itaenda kukamilika yote na tutakuja na mambo mengine makubwa zaidi kwa timu iliyokuwepo hapa. Kwa hiyo binafsi na nikiangalia na weledi wa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, tufahamu kwamba amefanya kazi na Mheshimiwa Rais kipindi kile kwa kipindi chote, na yeye akiwa mshauri mkuu, na miradi hii yote alikuwa na yeye ilikuwa ni mshauri mkuu wa karibu. Niwaambie Watanzania kwamba kwa kweli naiona Tanzania ile ambayo tulikuwa tunaitamani siku zote, hakika Tanzania tunaipata. Kwa hiyo sina mashaka katika hilo, tuendelee kuiombea serikali yetu na viongozi wetu kuhakikisha malengo yote yanakamilika. Kubwa zaidi, kwanza serikali ya mitaa ni wizara kubwa sana, na watu nataka wafahamu kwamba wizara hii iko complex sana. Ukiangalia hata watumishi wake karibuni asilimia 72.6 watumishi wa umma wote wako katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini sio hivyo, miradi mingi katika mamlaka, yani maisha ya watu ndio yako huko. Kwa hiyo huku kuna watu wengi wenye kaliba mbalimbali, na ndio maana unaona juzi hata taarifa ilivyotoka kati ya halmashauri 185 halmashauri 8 zimeonekana zimepata hati chafu. Maanake kuna binadamu ambao hao kila siku unapomwona Jafo anakimbizana mikoani, maanake anakimbizana na watu kama hao katika kuwarekebisha. Kwa hiyo kikubwa zaidi hasa waziri atapatikana waziri wa fedha kipindi hicho, nitaomba sana tushirikiane na TAMISEMI kwa sababu tukijua kwamba ndio miradi mingi inayogusa wananchi, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya barabara katika mamlaka ya serikali za mitaa na mambo mengine mtambuka. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba serikali itaenda kusonga mbele na kuhakikisha wananchi wanapata huduma ile inayostahili kwa hali ya serikali yetu ya awamu ya tano hichi kipindi cha pili. No, hapana. Kikubwa zaidi watu wapime tulikotoka na tulipo. Serikali za mitaa, kumbukeni hotuba ya Mheshimiwa Rais alipokuwa anazindua mwaka 2015. Katika wizara amesema ilikuwa na matatizo makubwa sana serikali za mitaa. Miradi ilikuwa haikamiliki. Ukipeleka kituo cha afya leo miaka mitatu fedha haijakamilisha. Kumbukeni miaka mitano hii iliyopita ndio tumepata mafanikio makubwa katika mamlaka serikali za mitaa kujenga vituo vya afya 487, imeweka rekodi ya kwanza mara tatu ya vituo vya afya kwanza. Tumejenga hospitali 102. Lakini ukiangalia katika sekta ya elimu tumekarabati shule kongwe, tumejenga mabweni, tumejenga maabara, zahanati karibuni 1198. Acha hiyo, aenda katika mikoa mbalimbali, nenda katika miji mbalimbali, barabara za lami zilizojengwa ndio chini ya mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana. Lakini kusimamia utendaji wa kazi katika mamlaka ya serikali za mitaa, kazi sio kila kitu kwamba unakuwa mkali tu hapana, kila kitu kina hekima yake ya kufanya kazi. Ndio mpaka tulipoona hapa tumepata mafanikio makubwa. Hata ukusanyaji wa mapato tulipochukua wakati ule wizara ilikuwa inakusanya wastani mamlaka ya serikali za mitaa zote wastani wa asilimia 61. Leo hii katika makusanyo ya mwaka jana tumefika takriban asilimia 94. Ni mafanikio makubwa sana. Lakini katika jambo hilo lote, katika wizara kubwa kama hii, lazima uweze ukakosa changamoto. Hizo ndio ambazo naona kwamba kila siku tunakimbana nazo. Na ndio maana umeona halmashauri 8 zile, na ndio maana haraka haraka tumeweza kutoa maelekezo na kuchukua hatua katika halmashauri hizo, na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu jukumu letu kubwa ni kuhakikisha weledi na utendaji wa kazi unapatikana katika maeneo ya kazi.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.